Ivan pamoja na Ian basi ni wana watoto ambao ni mapacha ambao wamekomala kwa upendo sana, basi wamefunzwa kwenye upendo sana hata kukua kwao, basi hata wakifanya mashindano basi walikuwa wanafanya kila kitu kuweza kushindana ili waweze kupata mshindi. Basi na hata wakimuona bibia mrembo sana, basi wao wanafanya mchezo ili waweze kupata mshindi ambaye atakayekwenda kuongea na bibie. Lakini Ivan ndo mtu ambaye wanashinda kila mara, lakini hata akishinda basi mdogo wake ambaye ni pacha wake Ian basi huwa anamruhusu mkubwa wake basi aende kuongea na bibie kwa roho mweupe sana. Basi na leo alikuwa anapata zao kinywaji, mara ghafla kuna bibi ambaye alikuwa ni mrembo sana, basi ambaye alikuwa anapita kwenye hayo maeneo. Lakini baada ya Ian kumuona huyo bibie, basi hakuweza kumwambia kakake ili asiweze pia kufanya mchezo ili aweze kushinda kama kawaida yake. Basi baadaye akamfahamisha kakake kwamba basi anahitaji kwenda washroom. Baadaye Ivan akamruhusu mdogo wake aende washroom. Basi na kumbe mchizi alikuwa amemfuata bibi ambaye ni Arian ili aweze kuongea na yeye. Basi na baada ya mchizi kufika akaanza kujitetea kwa bibie. Basi na bibie akadai kwamba anataka kuondoka, lakini baadaye mchizi akadai kwamba anahitaji namba za bibie. Basi na bibie hakukuwa na roho mgumu hivyo, basi akaweza kumpea mchizi namba zake. Basi na baadaye akamwaga mchizi kwa bonge la kisi. Basi mchizi mwenyewe hakuamini. Baadaye wakati bibi alikuwa anaondoka, mchizi ambaye ni Ivan pia akamfuata bibi upande wa nyumba, basi na kwenda kumuongelesha na kumfahamisha kwamba basi amevutiwa na yeye na alikuwa anahitaji namba zake. Basi bibi akamfahamisha aweze kumpea simu, basi aweze kumwandikia namba. Baadaye mchizi akaandika namba za bibie, basi na bibie akaondoka. Basi kitu ambacho nitakusihi uweze kusubscribe ili uweze kupata mzigo wetu, na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umecheck noma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka kila mkoa, kutoka upande wa Tanzania, kutoka upande wa Mombasa, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi pamoja na Kongo. Basi msisahau pia kusubscribe, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe, ili kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi baadaye mchezaji ambaye ni Ian basi alikuwa amepumzika, lakini kila mara alikuwa anafikiria ile kesi ambalo bibie basi alilomgonga mchizi mwenyewe anashindwa kuamini. Na wakati Ivan pia alikuwa zake bafuni, mara ghafla simu yake ikalia na kwenda kupokea simu ilikuwa ni bibi ambaye ni Arian. Basi baada ya bibi kumpigia simu akamfahamisha kwamba basi walikuwa wanahitaji waweze kupatana. Basi mchizi akamfahamisha kwamba ni sawa. Na baadaye asubuhi kufika, mchizi ambaye ni Ian basi wakati aliamka akamuuliza mlinzi kwamba kakake yuko wapi, basi akafahamishwa kwamba alitoka asubuhi na mapema sana, lakini hajui mahali ambapo alipoelekea. Basi na huku upande wa pili mchizi alikuwa ameshanunua tiketi za kwenda kuangalia sinema pamoja na bibi ambaye ni Arian, lakini mchizi huku upande wa pili basi alikuwa anajaribu kumpigia kakake, basi alikuwa ashiki simu. Basi na leo hata mazoezi akaenda peke yake, na kumbe mchizi huku upande wa pili yeye alikuwa basi anaenjoy na bibi, na bibi ambaye ni Arian basi alikuwa anapigiwa, lakini alikuwa haogoti simu zake. Basi na mchizi alikuwa anashangaa kwamba ni nani ambaye anayempigia bibie kila mara, lakini bibi anadai kwamba apotezee hizo simu, kwamba ni simu ambazo si za maana. Basi alikuwa anataka kupigwa bibie kisi, lakini bibie akakataa. Basi na huko upande wa pili mamake na mchizi basi alikuwa amekuja kuwatembelea mjengoni kwao. Basi na mchizi akauliza kwamba pacha wake wako wapi, lakini akadai kwamba hajui mahali ambapo alipoenda. Basi na aliondoka bila kumwaga. Basi na mamake akadai kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, nyinyi watu ambao mmelelewa kwenye mazingira ambayo ni ya kukaa pamoja, kwa nini ameondoka bila kukufahamisha? Hapo hapo mchizi alikuwa anaingia na maua, basi akamkumbatia mamake kama kawaida. Na hapo hapo mchizi ambaye ni Ian pia akapigiwa simu na akadai kwamba kuna mahali ambapo anataka kuondoka, lakini mamake wakati alimunusa Ivan akamnusia kwamba basi alikuwa ananukia perfume ambayo ni ya wanawake, lakini mchizi akaondoka. Basi na huku upande wa pili kwa Ian basi alikuwa amekaa akimsubiria bibie, lakini bibie alikuwa hakuji. Basi mchizi alimsubiria bibie kwa muda mrefu sana, lakini bibie basi alikuwa hakuji. Na huku upande wa pili mchizi akaanza kumuuliza mamake kwamba basi ikitokea kwamba umekuwa na mtu kwenye date ambaye ni msichana, lakini baada ya kutoka kwenye hiyo date basi bibi hajakutafuta, hiyo inaashiria nini? Basi mamake akamuuliza kwamba wewe sema tu kwamba ndio mtu ambaye uliokuwa kwenye hiyo date. Mchizi akaanza kuona na aibu. Basi baadaye mamake akamfahamisha kwamba kama mlikuwa kwenye hiyo date basi na alikuwa ni mtu mwenye furaha, basi usijali, muda si mrefu basi atakutafuta, wewe usijali. Wanawake wanakuanga hivyo, basi lazima ajifanye kwamba ni mgumu, lakini atakutafuta baadaye. Basi mchizi akamuelewa mamake. Basi na mamake alikuwa anaendelea kumsisitiza, na huku upande wa pili mchizi baadaye ya kusubiria sana akaona bibi akuja, akaamua kuondoka, lakini hapo hapo bibi alikuwa anaingia. Baadaye akamuomba msamaha mchizi kwa kuchelewa, lakini mchizi akashangaa Kwa nini basi bibie ameweza kufika kama amechelewa, lakini hiyo si noma. Baadaye bibi akampeleka mchizi hadi nyumbani kwake mahali ambapo alikuwa anaishi. Basi na kama kawaida ya bibie, kabla mchizi hajaenda lazima amwage na busu. Basi ndicho ndio kitu ambacho kinachomchanganya mchizi Ian. Siku ya leo tena kagongwa na kisi bana. Basi na mchizi wakati alirudi, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yake. Na baadaye ya mchizi ambaye ni Ivan basi alikuwa kwenye simu na bibie Arian, basi na walikuwa wanaongea. Basi na muda si mrefu bibie akamfahamisha kwamba kuna simu ambayo imeingia kwenye simu yake, basi itabidi aweze kumwaga mchizi ambaye ni Ivan na kumfahamisha kwamba basi wataongea siku ya kesho. Na hapo hapo akaanza tena kuongea na mchizi ambaye ni Ian. Basi na hivyo ndio bibi ambaye huwa anawachanganya wote. Basi wote ni kama wako kwenye mahusiano na bibi ambaye ni mmoja na wote hawajui. Basi na siku ya leo mchizi alipigiwa simu na bibi akafahamisha kwamba basi aende akampeleke bibi kazini, lakini bibi usiku wa jana pia alimfahamisha mchizi ambaye ni Ian kwamba basi ataenda kumchukua ili amrudishe nyumbani kwake baada ya kutoka kazini. Basi na wakati alikuwa amerudi, basi akaanza kumuuliza bro wake kwamba basi atakuwa ameenda wapi asubuhi yote hiyo. Basi mchizi akamfahamisha kwamba alienda kumpeleka mpenzi wake kazini. Hapo hapo mama yake akaingia, basi na alikuwa na furaha kwa sababu watoto wake wote basi wote wameshapata wasichana ambao basi wanawapenda. Muda si mrefu mchizi ambaye ni Ian pia akapigiwa simu, basi na akadai kwamba anaenda kumchukua mpenzi wake ili kumrudisha nyumbani kwake. Basi kweli na mchizi akaenda akamchukua bibie ambaye ni Arian basi na kumrudisha nyumbani kwake. Basi na wakati walirudi, mchizi ambaye ni Ivan pia akakuwa anamchukua sana bibie ambaye ni Arian pia anampeleka date. Basi hayo ndio yalikuwa maisha yao. Basi bibie alikuwa anawachanganya wote bila mabraza kujua. Basi na mahaba yalikuwa ni kama yote, basi wakipatana na mchizi ambaye ni Ivan. Lakini mchizi ambaye ni Ian pia basi alikuwa anakuja kila mara na kumwandalia bibie chakula. Basi bibie anajikuta na kwamba basi anawapenda wao watu wote wawili, basi na kila mtu ako na design yake ambayo basi anamtreat bibie vizuri. Basi na kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza ni kwamba basi wote walikuwa wanapenda vitu ambazo ni vitu ambazo si tofauti. Basi mchizi alikuwa anapenda kupiga na kusoma vitabu, pia bibie hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakipenda. Basi na mahaba yao yaliendelea kukua zaidi na zaidi. Basi bibie akipatana na mchizi basi anaonyesha mchizi kwamba anampenda. Akipatana pia na Ivan pia anamuonyesha Ivan kwamba yeye ndio mtu ambaye anayempenda. Basi na mchizi wakati alirudi akamuonyesha mamake pete kwamba basi anataka kumchumbia bibi ambaye aliyempata, lakini mamake alikuwa na furaha kwa sababu anaamini kwamba basi watoto wake wote wawili basi wote wameshaingia kwenye mahusiano na wote wanataka waoe kwa wakati mmoja. Basi ndio hicho ndio kitu ambacho mamake alikuwa anabambika nacho. Basi na leo Ivan alimpigia mdogo wake na kumfahamisha kwamba basi kuna bibi ambaye alimpata ambaye anafanya huko kwenye ndege. Basi mchizi ambaye ni Ian pia akamfahamisha brother zake kwamba pia mchumba ambaye aliyempata pia anafanya huko huko. Basi na wote walikuwa wanashangaa kwa sababu kila mahali ambapo mwingine alikuwa anapataja ndio kila mahali ambapo mdogo wake pia alikuwa anapataja. Basi wote wamejikuta kwamba wameingia na mahusiano na binti ambaye anaishi sehemu moja na binti ambaye jina lake ni moja. Basi na wote walikuwa hawajui, lakini kila mtu alikuwa anatamba, lakini ndio wakaanza kushangaa kwamba details ambazo wanazopeana basi zinaendana kisana sana na mahali ambapo Ivan pia alikuwa anataja. Basi Ivan akaanza kushangaa hapo hapo, ikabidi aweze kukata simu. Basi mchizi ambaye ni Ian pia ikabidi aweze kukata simu, na baada ya kurudi wakakuja kuongea basi na kumpea mdogo wake kinywaji. Hapo hapo mamake pia akarudi na kuwauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, mbona wamekaa wote wakiwa na huzuni? Basi mchizi akamuuliza mdogo wake kwamba unaendanga kwake? Basi anadai ndio. Basi wote walishangaa kwa sababu wamejikuta wameingia kwenye mahusiano na msichana mmoja, basi na wote walikuwa hawajaishtukia kitu chochote. Basi mama akawafahamisha kwamba kwa sababu wote wako kwenye mahusiano na msichana ambaye ni mmoja, basi itabidi waweze kuvunja hiyo mahusiano yao ili wasiweze kuharibu undugu wao, kwa sababu undugu wao ni undugu ambao umetoka wakiwa bado watoto wadogo. Basi na wote wakafahamishwa na mamao kwamba basi itabidi waweze kukataa huyo msichana ili asiweze kuingiza ugomvi katikati yao. Basi hicho ndio kitu ambacho walichoshauriwa na mamao. Baadaye ilikuwa ni zamu ya Ivan kwenda kumkataa bibi, hadi akafanya zoezi la kuweza kumkataa bibi ambaye ni Arian. Basi na wakati Arian alifika, basi mchizi ile wazo la kumkataa bibi likapotea kwa sababu ya uzuri ambao bibi alikuwa nao. Baada ya kufika, akamfahamisha tu bibi kwamba basi anampenda na anahitaji bibie aweze kuwa girlfriend yake. Basi bibie pia akadai kwamba alikuwa anasubiria mchizi aweze kumfahamisha hicho kitu tokea muda sana, lakini ni venye mchizi basi alikuwa hajawahi ongea, lakini bibie pia alikuwa anatamani sana kuweza kuwa kwenye mahusiano na mchizi. Basi na baadaye ni makumbato tu ambayo alikuwa anafuata mawazo ambayo mchizi alikuja nayo basi hajatekeleza. Na huku upande wa pili mchizi alikuwa anajua kwamba basi kakake amesha achana na bibi ambaye ni Aryan. Basi na mamake pia alikuwa anamfahamisha mwanae kwamba basi ni zamu yake pia kwenda kumtafuta bibie na kuweza kuvunja hayo mahusiano yao. Basi na baada ya mchizi kufika kwa bibie, basi alikuwa amesimama peke yake kwenye mlango, basi na alikuwa anakosa ni kitu gani ambacho atakachofanya kwa sababu alikuwa ana confidence. Basi baadaye akaweza kukaribishwa ndani, na baada ya kufika, baada tu ya kumuona bibie, bibie akamfahamisha kwamba anataka aweze kumfunga zip. Basi na baada ya mchizi kuona mgongo wa bibie, basi yeye mwenyewe akapagawa na wazo la kumkataa bibie likapotea kabisa. Basi na baadaye akaanza kumfahamisha bibie kwamba basi anampenda na anahitaji bibie aweze kukua girlfriend yake. Ni makumbato tu ambayo alikuwa anafuata. Basi upande wa pili kwa Ivan, basi wakipatana na bibie, basi ni mchezo tu ambayo yalikuwa yanaendelea. Basi na huku upande wa pili kwa mchizi ambaye ni Ian pia akipatana na bibie, basi pia wao alikuwa ni mahaba. Basi bibie huwa anawachezea wote. Baadaye wakapatana wakiwa kwenye gari wakaenda kufanya mazoezi, ndio wakaanza kushangaa kwa sababu mchizi anamfahamisha mdogo wake kwamba yeye hakuachana na bibie Aryan. Mchizi ambaye ni Ian pia anamfahamisha bibie kwamba pia wako achana. Baadaye wakafikisha ripoti kwa mamao. Basi mamao aliwa mind sana, lakini basi hawakujali kwa sababu ni wandugu ambao wanapendana. Hata wakati walikuwa wanapatana wanaanza kuulizana kwamba wewe umefanya mapenzi, na anamwambia hapana. Mchezaji ambaye ni Ivan pia anamuuliza, Ian pia anamfahamisha kwamba hawajawahi fanya. Baadaye wakapatana kwamba basi itabidi aweze kumuita bibie, baadaye aweze kumuunganisha basi na aweze kuwaambia ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa nini anawachezea. Baadaye wakamuita bibie. Bibie baada ya kuwaona wote akajifanya kwamba basi wote hawajui, yeye alikuwa na focus sana na mchezo ambayo ni ya Ian. Lakini Ivan pia anadai kwamba kwa nini unatuchezea akili sisi wote? Ujue kwamba sisi ni mabrother, sisi ni twin, lakini wewe basi unatuchezea akili, basi unatudate sisi wote na unajua kwamba sisi ni brothers. Lakini bibi alikuwa anadai kwamba basi waweze kumpea wakati aweze kujitetea, lakini wachizi basi walikuwa wanadai kwamba hawataki kusikia kitu chochote. Hata mchizi ambaye ni Ian basi alikuwa atamani kushikwa na bibi. Baadaye wakaweza kuinuka na kuondoka zao. Basi na wakati bibi alirudi basi nyumbani kwake, basi alikuwa na mawazo, lakini kitu ambacho basi walikuwa wanaficha ni kwamba hawa watu bana ni mapacha pia. Basi bibi ambaye ni Aryan basi ako na mdogo wake ambaye ni Aryan, maana mfanana vile vile kama bibie. Basi wakati alifika nyumbani kwao, basi akamfahamisha kwamba basi wameshagundua ukweli, lakini kitu ambacho kiliko ni kwamba bibie Aryan basi yeye mpenzi wake basi ni Aryan, basi na bibie Ari basi mpenzi wake ni Ivan, lakini basi walikuwa hawajaifahamisha au majamaa ukweli ili wasiweze kuuliza maswali mengi, lakini hicho ndio kitu ambacho kimepelekea basi waweze kuachwa. Baadaye wakaweza kukubaliana kwamba basi itabidi waweze kuwafahamisha ukweli, kwa sababu wote basi wanawapenda au mwamba na kila mtu ako na mpenzi wake. Basi ndio maana mchizi basi ambaye ni Ivan basi alikuwa anapatana sana na bibi ambaye ni Aryan, basi ndio maana bibi alikuwa anakataa kumkisi mchizi. Basi na siku ya leo wakati walikuwa wametulia hapo hapo, bibi akaingia. Basi baada ya bibi kuingia, alikuwa anajaribu kuongea na Ian, lakini mchizi alikuwa na mind bibi alikuwa hataki kuongea naye. Basi baada ya bibi kuona kwamba hawataki kumuelewa na hawataki kumpea wakati wa kujieleza, basi ikabidi aweze kumuita ni pacha wake bana. Basi na muda si mrefu akasikia kwanza mlango ilikuwa inagongwa. Baada ya mchizi Ian kumuona bibi alishtuka sana kushangaa. Basi baada ya bibi kuingia ndo wakaweza kuwafahamisha ukweli wote kwamba kuna bibi ambaye ni Aryan na kuna bibi ambaye ni Ari. Basi baada ya kuwafahamisha ukweli, basi wakaenda pia kuongea na bibi mkubwa. Basi baada ya kumfahamisha bibi mkubwa ukweli pia, basi pia alishangaa sana kujua ukweli kwamba hao walikuwa ni watu ambao walikuwa ni watu wawili tofauti, lakini wao ndio walikuwa basi wanafikiria kwamba ni bibi ambaye ni mmoja ambaye anayecheza na hisia zao. Basi baadaye mama akawafahamisha kwamba itabidi waende kumuomba bibie ukwe msamaha. Baada ya kufika basi walipata bibie ni mmoja. Basi kila mtu akaanza kugombania kwamba huyo ni mpenzi wake, ikabidi bibie Aryan aweze kumuita bibie Ari basi akuje kudeal na mpenzi wake. Basi bibie akaingia. Baada ya kuingia ikabidi Aryan amfuate mpenzi wake basi na kwenda kumpea maua na kuanza kumuomba msamaha, lakini ikabidi basi bibie aweze kumfahamisha kwamba aende kumuomba pia bibie Aryan msamaha, kwa sababu basi waliweza kuwatupia maneno ambayo Hayakukuwa mazuri. Basi ikabidi bibi ambaye ni Ari pia aweze kumfahamisha Ivan pia aweze kumuomba bibi Ian msamaha. Basi ikabidi waweze kufanya hivyo, baadaye wakaombana msamaha. Basi na baada ya kumuombana msamaha ikabidi mabibi basi waweze kuwasamehe bwana na kuwakumbatia kwa sababu au ndio wapenzi wao. Basi na mchezo wao hawakuishia hapo, basi bado walikuwa wanafanya michezo yao kama kawaida ya kushindana kuendesha magari kama vile ambavyo walivyokuwa wamezoea wakiwa watoto wadogo. Basi na kila mtu kwenye gari lake basi alikuwa anaenda na mpenzi wake. Hawakuachia hapo, walikuwa wanaenda kucheza kila sehemu. Lakini basi make sure pia kwenye maisha yako ya kawaida, basi mtu ambaye unamchagua kama mpenzi wako basi akuwe mtu ambaye atakaye kusupport kwenye kila kitu. Hata ukienda kwenye mchezo zako za kawaida, basi akuwe ni mtu ambaye atakuwa kipaumbele pamoja na wewe. Basi na baadaye wakaenda kuwatambulisha wapenzi wao kwa bibi mkubwa. Basi pia yeye alifurahi sana kuwaona hao mabibie, kwa sababu walikuwa ni mabibi ambao walikuwa ni wazuri na ni pacha pia kama watoto wake. Basi na huo ndio ukakuwa mwisho wa simulizi yetu. Basi usahau kuacha comment yako pamoja na maoni yako hapo kwenye comment section. Basi tupatane next. Ciao.